Karibuni katika chaneli ya Maarifa Technique. Niwakumbushe tu muweze kusubscribe kwa ajili ya video za mafundisho mbalimbali ninazokuletea, na pia unaweza kucomment kitu chochote ambacho unachotaka kujifunza, nami nitaandaa video hiyo na kukuletea. Karibuni sana wafuatiliaji wa chaneli yangu, chaneli hii. Ninaomba leo hii nikuelekeze jinsi gani ya kutumia app ya Bing ili uweze kuiuliza kitu chochote na kwa lugha yoyote itaweza kukujibu au kuiamuru ikufanyie kazi yoyote. Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mtafiti, una uwezo wa kuiamuru ikutafutie kitu chochote na ikaweza kukutafutia. Sio mpaka uende Google, lakini app hii inaweza kukufanyia kazi hiyo kwa urahisi na kwa lugha yoyote. App yenyewe ni hii. App hii ya Bing, hii inayocheza cheza, app ya Bing. App hii nakumbuka nilishawahi kuleta video inayoelekeza kuhusiana na app hii, lakini video hiyo ilikuwa inaelekeza jinsi ya kutengeneza zile picha za AI. Sasa leo hii hatutengenezi picha za AI, bali tunaiamuru app au tunaiuliza app kitu chochote ili iweze kutufanyia. Basi utaifungua hii app, alafu utaenda hapa walipoandika Copilot. Kipindi hicho data yako iko on. Hapa Copilot, hakikisha kwenye hapa walipoandika use GPT-4 pamewashwa. Ukikuta pamezimwa basi wewe washa. Alafu hapa chini imekuandikia ask me anything. Maana yake unaweza kuiuliza kitu chochote na ikaweza kukujibu. Kwa mfano, leo hii ni tarehe 24 mwezi wa 3, nauliza ni matukio gani makubwa yaliyotokea leo. Natafuta, kisha bonyeza kwenye search hapo, itaanza kutafuta. Haitotumia muda mwingi, itaanza kukujibu. Ina search, inaanza kukuambia leo kumekuwa na matukio mbalimbali ya kuvutia. Hapa ni baadhi ya yale yaliyojitokeza. Tukio la kwanza, miaka 14 ya vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Hii bado ni tete, inasema hali bado ni tete kama ilivyoelezwa na maafisa wa Umoja wa Mataifa. Tukio la pili, viongozi wa upinzani Senegali wameibuka na nguvu mpya za uchunguzi. Tukio la tatu, wanajeshi wasiopungua 7 Pakistani wameuawa kwa bomu la kujitoa mhanga. Kwa habari zaidi unaweza kutembelea tovuti za habari kama Voice of America Swahili kwa taarifa zaidi za kina. Kwa hiyo app hii bwana, unaweza kuiuliza kitu chochote. Kama wewe ni mwandishi, unaweza kuiomba app hii ikakupangia matukio. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza kuiomba app hii ikakupangia biashara au ikakushauri ki professional kabisa yani. Unaweza, kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, unaweza kuiuliza app hii ikakuelekeza kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo ni kushauri tu kwa wewe unayependa maendeleo yako ya unayependa kubuni vitu mbalimbali, tumia app hii, inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi niseme tu usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata mafundisho ya video mbalimbali, ili uweze kupata video zenye mafundisho mbalimbali na uweze kunufaika na mafundisho hayo. Asante kwa sasa na kwaheri.